Wananchi wa mtaa wa Muungano kata ya Kideleko halmashauri ya mji wa Handeni wameanza kupata huduma ya maji safi na salama ya bomba baada ya kuyakosa kwa muda wa miaka 20. Wananchi wametoa ushahidi huo Oktoba 9 kwenye ziara ya siku moja ya mbunge wa Handeni mjini Omari Kigoda wakati wa kukagua miradi hiyo ya maji.
Kutoa shukurani kwa mbunge wetu kutupa mafanikio haya ya maji, maana hapa nakaribia miaka 22 lakini sijawahi kuona bomba, lakini tunamshukuru mheshimiwa wetu katufanyia mpango huo wa maji.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omari Kigoda amewataka wananchi na viongozi ambao watapewa jukumu la kusimamia miradi hiyo kuhakikisha haihujumiwi.
Mheshimiwa diwani hapa awe anapata hayo mahesabu kila mwisho wa mwezi, na ikiwezekana pia utuletee ofisini kwetu na sisi tujue kwenye akaunti kuna kiasi gani, ili likiharibika bomba tujue kuna hela ya kutengeneza, zisiingie mikononi mwa watu tena. Kama alivyosema mzee wangu hapa, sasa hivi sio kuvunja tena. Kwa hiyo ni matumizi mazuri tu ya hizo hela.
Na diwani wa kata ya Kideleko Saidi Msingwa amesema maelekezo yote yaliyotolewa atayafanyia kazi.
Mimi nimelipokea kama nilivyomwambia kwanza awali, nilikuwa ninamuomba yule katibu aniletee mrejesho kidogo wa mapato nione angalau na mimi nipate cha kufahamu chochote juu ya maji, lakini hata hivyo wameniletea. Lakini sasa kwa baada ya kumweleza mheshimiwa mbunge akaniambia kabisa niende waziwazi kusema kwamba waniletee taarifa ya maji. Kwa hivyo na mimi nitaagiza.
Mradi huo nguvu kazi ya wananchi ambayo walitoa kwa kuchimba mitaro ni sawa na shilingi milioni 4.5, ambapo jumla kuu ya fedha alizotoa mbunge ni shilingi milioni 12, ambapo wananchi zaidi ya 2500 watanufaika.